Alan Ochanda is in Homa Bay and now joins us live. Let's cross over and talk to Ochanda. Good afternoon to you, Ochanda. Today we expect a lot of preparations is happening. President William Ruto is tomorrow expected to ensure that matters to do with Madaraka Day celebrations are actually taking place. Just what's the mood like in Homa Bay County, Ochanda?
Well, Dennis, from County 043, Homa Bay County, here in the Lakeside region of the Republic, and Homa Bay is actually upbeat about hosting this year's, of course, the 62nd edition of the Madaraka Day celebrations here. You can see the host stadium here, Raila Odinga Stadium here in Homa Bay, a 20,000 capacity seater here. Stadium here in Homa Bay. And remember that this is just one of the infrastructural projects that benefited from this year's Madaraka Day due to by virtue of hosting this particular yearly event here in this particular county. Also, when you're actually walking around, you could see a facelift of roads, feeder roads, the main highways here. We've actually seen the tarmacking of the roads here. And so in Swahili, mgeni njoo mwenyeji apone. Na hivyo, if you could just behind me, the stadium there, in the morning, we also saw the military really taking over, because remember that being a presidential function here tomorrow, they have actually been just ensuring that they get all their acts together to ensure that precision, their main objective, precision, being achieved. And so since morning, they have actually been just ensuring that they have rehearsals, mock activities here of how they will be conducting tomorrow's events here. But let me just speak to some of the residents of Homa Bay here. Karibu sana ndugu, jina lako, unaweza zungumza Kiingereza ama Kiswahili, utueleze how you feel about this particular event here. This is the first time you are hosting such a national event.
My name is David Odhiambo Weno. This is amefurahi sana sababu ya hiyo holiday ya Madaraka. It's a good holiday for Homa Bay County. As a people of Homa Bay, I see there is change in this area from today and other next day. And I feel good because the President Ruto welcome Homa Bay County.
Na umemalizia hapo? Na pengine ukitizama ni mara ya kwanza sherehe kama hizi kuweza kufika hapa Homa Bay. Inamaanisha nini katika historia yenu na kimaendeleo?
This is all Luoland must vote to President Ruto because we let Madaraka. There is no Madaraka Day in South Nyanza. This is the first Madaraka Day in South Nyanza. There is no Madaraka Day. I feel President Ruto 10 bila break.
Okay, thank you. Karibu sana ndugu, jina lako, unatokea upande gani? Kama utazungumza Kiswahili ama Kiingereza, unahisi namna gani kwamba Homa Bay, it's the first time you are actually hosting such a national event?
Nashukuru sana kwa jina, naitwa Daniel Ochieng, mimi ni mkazi wa hapa Homa Bay, na tumeshukuru kwa hii Madaraka Day, vile hii Madaraka Day imekuja kwa hii kaunti yetu, na hatujawahi kuona hii madaraka tangu kaunti ianze mpaka hadi wa leo. Na tumeshukuru Rais kutuletea hii madaraka hapa kwa hii kaunti yetu ya Homa Bay, na tunaomba airudie. Amesababisha, ametuletea maendeleo, meli ndio hii itakuja, ametufungulia barabara imekuwa imepanuka, ametujengea hadi stadium yenye hatukujua itajengwa hivi, na tumemuomba hata akirudi arudi tena alete holiday ingine hapa Homa Bay.
Naam. Asante sana. Naam, pia tunaona wewe ni mhudumu wa bodaboda, ulikuwa unapita lakini ukaweza kufika hapa. Naona kana pengine hili juma ama huu mwezi na hii leo, pengine biashara imekuwa namna gani? Imekuwa ikinoga sana ama imekuwa kama kawaida kwa sababu ya nyinyi kuwa wenyeji wa maadhimisho ya Madaraka Day hapo kesho? Tuanza na majina yote.
Kwa majina mimi naitwa Tom Omolo kutoka Ndhiwa, lakini mimi ni Tombuya kutoka, mimi naitwa Tombuya Omolo kutoka Ndhiwa Mirogi. Siku ya leo, sorry, siku ya leo ni siku ya furaha kwetu kwa sababu hapa kama mimi mtu wa bodaboda tunapata kazi sana kwa sababu wageni wako wengi, na tena ikiwa ni kazi ni nyingi mpaka hata saa hii ikiwa unaniona niko kazini. Kusema kweli tumefurahi na hii Madaraka Day kwa sababu tangu nizaliwe hii ndio siku yangu ya kwanza kuona kitu kama hii Kwetu hapa nyumbani, kwa sababu hiyo tunaona ni maendeleo. Tunashukuru sana, na ile kitu naweza sema ni kwamba nyinyi wote mmekaribishwa hapa Homa Bay, karibuni.
Asante sana. Pengine tutakuwa tukiweza kuzungumza nanyi tena pia baadaye, kwa sababu ya muda tu, tutakuwa tukiweza kuzungumza, naomba tu. But Dennis, just listening to the residents here, they are actually optimistic that they're just not hosting these Madaraka Day celebrations for the sake of it, but it comes with a lot of significance in terms of development, infrastructure-wise. Remember that the precursor of these celebrations was a two-day visit by President William Ruto in Kisumu County and Homa Bay County. Remember, the theme is blue economy and maritime affairs. That could not have come at a better celebrations because Homa Bay is actually one of the counties that touch on Lake Victoria and is actually the largest host of this particular lake here. And remember that yesterday when President William Ruto was here, he launched a multi-million up higher of here in Homa Bay County here. Remember that that's actually going a long way in ensuring that they revitalize and ensure that they bring back to life this fish industry here, not just in Homa Bay, but the whole of the lake region here. But in our subsequent bulletins, Dennis, just expect a very comprehensive piece of how the expectations of the residents of Homa Bay are and as far as infrastructure is concerned. And also remember that yesterday when the president was here, during his visit, the region's political supremo Raila Odinga just summed up and said that during their campaigns in 2022, they had a manifesto, and that manifesto mirrors exactly what Kenya Kwanza had in their manifesto in as far as development is concerned, be it affordable housing, be it infrastructure, and all that. And so these are particular celebrations also have political undertones due to that precursor visit by President William Ruto and Raila Odinga. And so in our subsequent bulletins, just expect quite a comprehensive pieces about the preparations here in as far as the activities are concerned here, Dennis.
Thank you, Ochanda, for that. As we can equally see beautiful pictures coming from Homa Bay County, that shot of the hill behind.